Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa cha habari za magazeti, ikiwa leo Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024. Ninawakaribisha kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, ndio gazeti naanza nalo hapa. Unaambia kituko miaka 7 ya Lavalava ndani ya Wasafi. Ni msanii wa Bongo Flava Lavalava huyo katika grupu la Wasafi, anasema vituko vya miaka 7, hatua kumnoa Ayubu. Habari yao iko kurasa wa 4 katika gazeti hili la Mwana Spoti. Ronaldo mambo bado, habari yake iko ukurasa wa 4 katika gazeti la Mwana Spoti. Manchester City Manchester United kimeeleweka, habari yake iko ukurasa wa 5 katika gazeti la Mwana Spoti. Dar es Salaam Yanga Afrika yashusha beki usiku mnene, habari iko ukurasa wa 4. Ni Mkongo huyo beki Kisiki kashushwa katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Wakongo waleta kauzibe Gwede huyo Singida Big Stars. Ni striker aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika Gwede, akitarajiwa kwenda kujiunga na Singida Big Stars. Mwananchi wenye kurasa za mbele wanasema RC Mtanda aibuka sakata la mwanafunzi aliyedai kulawitiwa, bali kwa kurasa wa 4. Unakosaje hadithi mpya ya zawadi ya mauaji, sehemu ya 3 katika gazeti hili la Mwananchi. Wa Tanzania 27 matatani nchini China, habari yao iko kurasa wa 8. Mauaji ya mfamasia Songwe yaibuka mapya, habari iko kurasa wa 4. Daktari Jafo alivyoamkia jiji la Dar es Salaam katika soko kuu la kimataifa la Kariakoo. Ni waziri wa biashara huyo Suleiman Jafo baada ya kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan huko Zanzibar, moja kwa moja ameshuka katika soko kuu la Kariakoo kutatua hoja za wafanyakazi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe Jumapili ya leo wanatuambia Bashe watoa wasiwasi wakulima wa mahindi, habari iko kurasa wa 4. Ni Hussein Bashe, waziri mwenye zamana na kilimo, amewatoa hofu wakulima. Makalata kama alasiwa watatue kero za wananchi, habari iko kurasa wa 4. 7 mbaloni wizi fedha mtandaoni wa benki, habari iko kurasa wa 4. Bosi TRA atoa msimamo, habari yake uko kurasa wa 2. Daktari Mwinyi akemea mmomonyoko wa maadili, habari iko kurasa wa 2. JK ashauri bei umeme gesi kuangaliwa, habari iko kurasa wa 3. Ni Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete ameshauri serikali iangalie bei ya umeme pamoja na gesi. Watatu mbaloni wizi nyaya za njia za SGR, habari iko kurasa wa 4. Daktari Jafo atema cheche aanza na wageni wachuuzi Kariakoo, habari yake iko kurasa wa 2. Katika michezo na burudani, Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, wenyewe wanatuambia Azam wamtega Aishi Manula, habari iko kurasa wa 23. Didier Deschamps amfagilia Mbappe. Ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Ufaransa Didier Deschamps amemfagilia striker huyo Kylian Mbappe. Jean Baleke katikati ya Dube na Mzize Dar es Salaam Yanga Afrika. Ni mchezaji aliyekuwa akipiga katika klabu ya Simba Sports Club na amerudi katika nchi ya Tanzania na kutua moja kwa moja katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Jean Antoine Baleke katikati ya Prince Dube na Clement Mzize huko Dar es Salaam Yanga Afrika. Majaliwa ataka Great Ruaha Marathon iende kimataifa, bali iko kurasa wa 4. Simba yatambulisha watatu ya mtabiria makubwa kocha mpya, bali iko kurasa wa 22. Mzalendo Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, kurasa za mbele wenyewe wanasema ZECO yapongoza kuzialika taasisi zaidi uuzaji umeme, habari iko kurasa wa 3. Makala upinzani umepoteza mvuto, habari iko kurasa wa 4. Wanajeshi wahukumiwa kifo kwa uoga nchini Kongo, habari iko kurasa wa 4. Mkataba uuzaji mahindi Zambia waibua uchumi, habari iko kurasa wa 3. Rais Mwinyi asisitiza amani utulivu nchini, habari iko kurasa wa 4. Katika michezo na burudani, Mzalendo wenyewe anatuambia Cristiano Ronaldo Pepe Hawajafanya maamuzi. Habari iko ukurasa wa 22. Ni wachezaji wawili wa kimataifa wakiwa wenyewe ndio wakongwe katika klabu ya huko Saudi Arabia, Cristiano Ronaldo na mwenzake Mbappe Pepe hawajafanya maamuzi. Majaliwa atoa maagizo Ruaha Marathon. Habari iko ukurasa wa 22. Gofu wa mkosha na pe, habari iko ukurasa wa 21. Klabu kuamua idadi ya mapro ligi kuu, habari iko ukurasa wa 22. Wamachinga wenye katika kurasa za mbele wanatumbia makala Mtegambo, habari iko ukurasa wa 4. Bodi ya sukari ya pangua hoja ya wadau sakata la uhaba wa sukari, habari iko ukurasa wa 2. Wamachinga wenye katika michezo na burudani, Manchester United kumruhusu Bruno Fernandes, habari iko ukurasa wa 14. Kassim Majaliwa, mbio za The Great Ruaha Marathon zina maslahi mapana kwa taifa, habari iko ukurasa wa 22. Simba yathibitisha kukamilisha uhamisho wa kiungo Debola, habari iko ukurasa wa 14. Kiungo wa kazi mgumu kasepa kocha mpya Simba kusuka kikosi, habari iko ukurasa wa 21. Habari Leo Mwanahabari wenyewe wanatuambia Majaliwa apongeza taasisi za dini kuendelea kutoa huduma za kijamii, habari iko ukurasa wa 2. Maelfu ya vijana wajitokeza kwa Mkapa, kampeni ya tunazima zote tunawasha kijani, habari iko ukurasa wa 2. Kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia yafikia mikoa 7, habari iko ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani Mwanahabari wenyewe wanatuambia ifanyike Great Ruaha Marathon iwe kipekee. Majaliwa ni Kassim Majaliwa huyo akitoa matamko hayo, huku habari yake iko ukurasa wa 22. Simba Sports Club yaendelea kushusha vifaa kujenga kikosi, habari iko ukurasa wa 21. Kevin De Bruyne atimkia Uarabuni, habari iko ukurasa wa 21. Ni mchezaji aliyekuwa anakipiga katika klabu ya Manchester City iliyo na makazi yake huko nchini Uingereza. Kevin De Bruyne naye anataka kutimkia katika nchi za Uarabuni. Nipashe Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024 wanatuambia CCM Mbowe jiandae kujiuzulu, Chadema yatamba kuwatumia kina Msigwa kufanikisha jambo lao, habari iko ukurasa wa 3. Watoto wadaiwa kujiteka kushinikiza wazazi wao kutuma fedha waachiliwe, habari iko ukurasa wa 9. Mchungaji mbaroni tuhuma za mauaji na kupora gari, habari iko ukurasa wa 7. Mashine ya Dar es Salaam Yanga Afrika yatua nchini usiku, habari iko ukurasa wa 24. Katika michezo na burudani, mashine ya Dar es Salaam Yanga Afrika yatua usiku ni tishio Afrika. Simba Sports Club yafuata makali Misri ya shusha kiungo mkabaji, habari iko ukurasa wa 22. Sunday News wenye katika kurasa za mbele wanatuambia supporting local banks able to offer 1.40 trillion. The news is on page 4. PPRA the last three companies for faults. The news is on page 2. Analysis comment ni Samia Suluhu on business environment. The news is on page 3. JKCI expand medical tourism strategies. The news is on page 4. Taifa Huru wenye kurasa za mbele wanatuambia RC Chalamila hamasisha makazi wa Dar es Salaam uchaguzi serikali za mitaa, habari iko kurasa wa 3. Daktari Doto Biteko azitaka kampuni za ushirika kurejesha rasilimali kwa jamii, habari iko kurasa wa 3. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka 2024, na umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa hii. Na hapo chini ya simu yako kuna neno zuri limeandikwa subscribe, Kiswahili limeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza neno hilo uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani.